Chomeka kule jikoni, Bikazo na nazi yake anakuna, anakamua tui. Saa zile
Na Amira ni pombe la
Amira ni pombe ya mnazi, mahamri yanafura mpaka yanapasuka.
yanapita hiyo sufuria.
Wakati huo nilienda kwa shangazi yangu Mnarani akanifunza kuoka keki, na tuko na swali ambalo linahusiana na oka kwenye neno la gumzo. Ni kumbukumbu tu jameni za sherehe za Krismasi. Shari Martin mwenda zake, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pali pema peponi, kutoka maeneo ya Tana River.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ni Mlamamba huyu, alipiga kibao Christmas Everybody Shine, Christmas Everybody Sing, na watu wakafurahia miaka hiyo ya 90 hadi sasa wimbo ule tunauimba.
Kweli.
Lakini wakati wimbo huu ukichezwa majira ya saa 6 usiku tunapiga rep rep hure, ndo
Ore.
Ure.
tunavuka, iwe ni mwaka ama ni mwana kazaliwa.
Merry Christmas. Mwana kazaliwa.
Mwana kazaliwa, basi ndio sherehe zaanza
Mwana kazaliwa. Aha.
Leo mwana tulikuwa tunaimba leo mwana amezawa kwa ajili yetu, ndiye atakaye kuwa mtawala wetu.
mpaka kwenye baa. Yako
Leo siku ika sifuni.
leo siku imefika,
Kwaya ulitoroka kwaya.
Atoroka kwaya.
Ulitoroka kwaya.
standard
Lakini mama alitoroka kwaya.
Lakini
nakumbuka nini,
Ndio maana mama.
silikuwa tunaimba njoni kwa furaha enyi wa imani
Umetoroka kwaya mama. Rudi.
lakini alikuwa mtu wa Mungu.
njoni beti.
Na bado ni mtu wa Mungu nafikiri.
Siku hizi ni kitu gani kilimfanyikia?
Siku hizi haudai
Because
Ah, dogo.
Tulikuwa tunaimba bwana mpaka sasa
mkungwi. Haudai mkungwi siku hizi.
yani anaimba tenzi za rohoni vizuri sana.
sauti ile hakuna bwana nyimbo wa tenzi sijui bwana.
Aha.
Sana.
Aya, safi. Aya, bila shaka ndo Gumzo la Sato Jumamosi hii ikiwa ni tarehe 15, zimesalia siku 10 tu tufikie sikukuu ya Krismasi, na leo tumeamua kujadili kukutoa taka masikioni na pia kukupatia ushauri hapa na pale. Niko na Kazo Ndundi, mshauri wetu, katikati ni Joel Kobe ambaye ni mtaalam wa masuala ya uchumi na fedha, atakuwa na kupasha ni lipi la kufanya, ni lipi si la kufanya msimu huu. Lakini pia mshauri wetu nasaha mwana saikolojia Dan Mgera yuko hapa. Mimi naitwa Lofty Matambo. Pacha wangu Frida Mwaka amekimbia na kengele, kwa hivyo hatutaipiga, lakini tumepiga kengele ya nyimbo. Swali ambalo tutakuuliza kwenye mitandao, sema usikike kwenye gumzo, ni je, ni kosa gani ulifanya msimu wa sherehe hutamani kurudia? Je, ni nini ulichokifanya wakati wa kupiga sherehe, iwe ni mwaka jana, ni mapema mwaka huu, hutamani kamwe kurudia? Tutakuwa tunaangazia majibu yako na kauli zako pia barabarani, watu wamezungumza, tutakuwa tunawapata. Lakini kwanza kabisa labda tuweke misingi tukazo. Unaona ni mambo gani ambayo watu wao wanafanya kwako wewe ukikaa nao unawaambia msiyafanye tena haya mliyafanya mwaka jana?
Kwa sababu nikisema mambo gani walioyafanya, mimi pia ni mwanadamu, siwezi kosa kasoro. Lakini tunajifunza na kujirekebisha kwa kupitia yayo makosa ndo tusiyarudie tena. Kwa mfano, kama mwaka jana sikujaliwa kusevu, mwaka huu je, nimesevu? Ama nilijiambia tu nitasevu, alafu nikaona Januari mpaka nikasema Disemba iko mbali, Mungu amefikisha Disemba. Ni mambo ya kusema najikanya. Kama ni kitu nilikuwa nakifanya sana, basi isiwe sana. Kama ni kitu nilikuwa nimekiziba, basi nikizibue. Ili nami nikisema wanasherehekea, nisiseme tu wanasherehekea, lakini niseme sote tunasherehekea. Kupata na kukosa ni kazi ya Mwenyezi Mungu, lakini bidii ni ya wewe mwenyewe.
Naam.
Akikanyaga mwenzako na wewe kanyaga, manake hakuna tofauti ya tajiri na maskini.
Naam.
Tumetofautiana akili peke yake kabisa.
Naam. Aha.
Lakini hakuna ati kusema na hakuna aliandikwa ati huyu ni tajiri ama huyu ni maskini. Akili ndio utakufanya huyu ni tajiri, huyu ni maskini.
Lakini swala la tajiri na maskini linaingiaje katika kupiga sherehe, Kazo?
Linaingia kwa sababu kuna viwango. Kiwango ni pengine mimi nimesimama katika kiwango cha 2000. Sitasimama kiwango cha 30,000.
Naam.
Nasimama kulingana na ule uwezo wangu niko nao. Kwa sababu kitu kikubwa haswa tunachokisherehekea na tufurahie, bado sisi tuna uzima na afya na bado tuna kauli. Tunaweza wakiimba Merry Christmas nitaimba. Aliposimama yeye asimame na niliposimama mimi nisimame. Na sote tusherehekee kwa sababu ni Mungu ametuwezesha tumefika.
Aha, sadakta kabisa. Kabla ya kwenda kwa mshauri wetu wa masuala ya fedha, Dan, wengi huweka malengo yao ya mwaka huu. Mwaka lazima nioe, Huu mwaka ni mwaka wa kufosi. Wengine mpaka wakatoa nyimbo Tanzania, huu mwaka ukipata limama likomoe ili utoboe. Yani watu wanaweka malengo tofauti tofauti. Huu mwaka mtaniita bosi, mpende msipende. Unaona watu hukosea wapi kumalizia mwaka? Hata tusizungumzie kwanza, kumalizia tu.
Nafikiri watu hukosea pale wanapokuwa na matarajio zaidi ya kupita kiasi, ama kuwekea watu wengine matarajio. Maana Lofty, wewe unaweza kupanga mambo yako, lakini mara nyingi watu hupanga wakiwa na watu wengine akilini, ya kwamba familia watanisaidia mimi kusherehekea kwa njia hii, marafiki watanisaidia, mume wangu, mke wangu, ama watoto wangu watanitumia fedha kiasi fulani ya kunifanya mimi niweze kusherehekea sherehe. Na kwa sababu ya hayo matarajio yanapovunjika, basi watu wanavunjika moyo.
Naam.
Inakuwa badala ya watu kusherehekea kwa lile lengo hasa la kuja ama kuzaliwa kwa Kristo, watu wanafika katika kiwango sasa cha kulaumiana. Unaona, kwa sababu walikuwa na matarajio ambayo sio ya sawa kwa wenzi wao.
Naam.
Manake wao wenyewe wanajua hawawezi pengine kufanya. Na kuna wale wengine ambao pengine wana uwezo lakini wanapitisha kiasi. Manake matarajio ni mengi kutoka kwa watu. Pengine umebeba hela yako kiasi fulani Lofty, umekwenda kule kwenu Kilifi, lakini ukifika kule wewe mwenyewe umejipanga, lakini unafika kule unakutana kuna shangazi, kuna mjomba, kuna sijui nani, wote wanakuwa vijana mtaani wote, sikukuu sikukuu bwana, sikukuu Lofty bwana, sikukuu.
Kuchafua chafua. Una vijana mtaani sema nyafura kabisa Lofty basi.
Sasa unajipata kwamba unaingia katika lawama, ukiwaambia sina, wanakuona ni kama ambao unajifanya una maringo, wewe ni mtu unaonekana kwenye runinga, kwa nini huwezi kubadilisha viwango?
Umebadilisha viwango.
Kwa nini huwezi kutusaidia kidogo hata kutunulia mboko moja hapa? Unaona, sasa hilo ndio tatizo lililoko.
Hapo kwa Mboko basi Bikazo tayari ashafurahia.
Hapo kwa mboko, hapo kwa mboko.
Inaonekana mambo hapo kwa Mboko. Niachie kabisa chupa yangu mbili moja.
Alafu mtu hata wacha hivyo, mtu anakunywa akisema ndazariha hiyo. Unaona, atakuja kulipa huyo.
Atakuja kulipa huyo. Na hajui mfuko wako.
Ajui mfuko wako. Sasa hile ndio inaofanya watu kuingia katika shida nyingi. Na haya matarajio, na wacha niseme ya kwamba ni muhimu kwa sawa katika wakati wa sherehe kama huu kuzingatia afya ya akili.
Naam.
Manake haya matarajio ama wewe kujiingiza katika tabia ambazo unataka kujionyesha kwamba unaweza. Kwa sababu kuna yule ambaye anajionyesha kwamba anaweza. Kwa hivyo anawafanyia watu bila mipangilio pale mbeleni ya Januari ya juu itakuwa vipi.
Naam. Naam.
Sasa mwishowe ikifika pale unaachwa peke yako, ndio hapo sasa unapata watu wanaanza kuwa na matatizo ya afya ya akili.
Akili ambayo mwanzo wa mwaka wanakuja kwako Dani, unawasaidia Januari, Februari wanasema wako waya kimeumana.
Na wengine wako waya hawawezi kulipa lakini wanataka msaada.
Na Kobia, labda tukulete hapo manake amezungumza kitu kizuri kwamba matarajio ni mengi, na hapa huwa matatizo yanawapata wanaotarajiwa kusaidia na pia yanawapata wanaotarajia kusaidiwa.
Matarajio ni mengi. Aha.
Si vibaya nafikiri, manake sasa hivi usipomfanyia binti kitu hujampenda. Mabinti wengi watatarajia kupelekwa nje wakaburudike, ni Maldives, watapelekwa ni Dubai na kadhalika.
Naam.
Na najua Bikazo labda pia wewe unapanga kwenda kuburudika bila kupelekwa na mtu. Kwa hivyo tuwakupigia makofi shangazi yetu kwa kwamba wewe
Mtu ana hela yake,
Mwenyewe.
Hela zake.
mtu na hela zako.
Mwenyewe.
naona
Mtu na changu najivunia na
Aha.
Au sio?
changu.
Lakini Kobia,
Mimi si chawa kufatafata watu.
Mhm.
watu wapange vipi? Manake kuna watu kuigana, sherehe lazima ipigwe, safari lazima ziendwe, na mtu mmoja Dana amesema ndo hulemewa ama wachache.
Mhm. Mhm.
Ipangwe vipi hii mipango?
Aha. Wakanena bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi, na wengi sana huwa wanataka kujaribu kushindana na wengine, hasa msimu kama huu. Kuna yule ambaye wakati mwaka ulianza walikuwa wameshajipanga vyema, wakajua Januari nitawekeza hizi pesa, Februari nitawekeza hizi, ndiposa ikifika mwezi wa Disemba nitakuwa nimejipanga vilivyo. Lakini unakuta watu wengi huwa wanatarajia mshahara wa Novemba ndiposa wakaweza kutekeleza haya majukumu yote.
Naam.
Kwa hivyo unakuta mshahara wa Novemba na wa Disemba uko taabani, kwa sababu huu ni mshahara wa sherehe, huu ni mshahara wa kulipa ada ya nyumba, pia mambo ya school fees, karo ya shule, hizo vitu zote.
Oh.
Kwa hivyo unakuta huu mwezi wa Disemba unakuta umebebeshwa mengi, mwezi wa Novemba pia umebebeshwa mengi. Kwa hivyo wanasema safari ya hatua moja huwa ya hatua 1000 huwa inaanza na hatua moja. Na hatua ya kwanza ni kujipanga vyema pale ambapo mtu anaketi chini, anaangalia mikakati. Ni pesa ngapi napata katika kila mwezi? Matumizi yangu ya pesa yako vipi kila mwezi? Ndiposa Kila mwezi najua kama kuna pesa nitakuwa naweka kando, nitakuwa naweka kando shilingi 5,000 ama 1,000. Ndiposa pia ikifika huo mwezi wa kuambia mwili pole, mwezi wa furaha, mwezi wa Disemba, utakuwa umeshajipanga vilivyo.
Naam.
Ya pili ni kuweza pia kuangalia matumizi yale ambazo unatumia kila siku. Huwa tunasema ukisha pata pesa zako ni vema pia kujilipa kwanza.
Aha.
Kwa sababu umekata jasho mwezi wote ukijaribu kutafuta hizi hela, ama mwaka wote ukiweza kutafuta hizi hela, umeweza kujilipa na pesa zipi ama pesa ngapi?
Ama mwaka, hata mwaka wote.
Ndiposa tunasema kila mwezi unapaswa kuweka takriban 20% ya pesa zako au 10% kila mwezi.
Si utakuwa unakula nyingi kuliko za Mungu? Maana Mungu tuampa fungu la 10, wewe unajipa 20.
Mungu ameshaagiza yake ni 10% peke yake, fungu la 10.
Fungu la 10.
Kwa hivyo pia unajilipa pengine fungu la ama 20%, fungu la 20 ama 30 ikiambatana na matumizi yako.
Fungu la 20. Kwa mfano Akobia, Bikazo anapata shilingi 250,000 kwa mwezi.
Aha.
Ajiwekee ngapi kila mwezi za kupiga sherehe?
Kama ni 200,000, hizo pesa ambazo tunasema ni za kujilipa sio pesa za kupiga sherehe.
Aha.
Hizo ni pesa za kuwekeza.
Oh, unajiwekea pahali.
Aha. Hizo ni pesa kama ulikuwa na madeni utaweza kulipa hayo madeni yako.
Naam.
Baada ya kujilipa kwanza hiyo 20%, 10%, unapaswa pia kutenga pesa za sherehe.
Ehe.
Na kama unatumainia kama mwezi wa Disemba utaweza kwenda Seychelles ama mahali pengine pale ndiposa mkaweza kufurahia na jamii, ni pesa ni vema pia mwanzo wa mwaka pia ukuweze kuwa umeweza kuandika hiyo ratiba yako, ni kama pesa ngapi utahitaji huo mwezi. Ndiposa kila mwezi unaweka pesa kidogo kando, ndiposa ikifika huo wakati utaweza kubebesha Novemba na Disemba mzigo wa hayo yote.
Aha. Unahurumia sana Novemba na Disemba, kubebeshwa mzigo mzito sana.
Nazihurumia. Aha.
Ametoa hoja nzuri hapa Bikazo, na nafikiri itakuwa muhimu sana kuangalia huu mwaka. Pia ni wakati ambapo ama mwisho wa mwaka pia nimeona wasichana wengi vidosho wanapelekwa nje na watu ambao si waume zao ama wapenzi wao, ama mume anaacha hata familia yake, mke wake na watoto, anapeleka watu wengine nje kwenda kuwaburudisha na kadhalika. Na watu wanasema saa zingine, bwana, umekaa na familia yote umechoka, mbona usikimbie kidogo? Naipangia fungu lake, naambia ndio hizi shilingi 500,000 mtapiga sherehe, mimi naenda safari. Wengine mpaka wanadanganya safari ya kibiashara, kumbe anaenda kufanya shughuli zake kule.
Na mimi lakini ndo na mimi nakuuliza, hiyo familia yenye umekaa nayo, hiyo haitaki kwenda safari, haitaki hiyo, haitaki starehe, haitaki kuogelea, hiyo haina swimming costume na hiyo pia.
Sherehe ianzie wapi ishie wapi, Bikazo?
Haya, tuulizane.
Pengine haijanunua swimming pool.
Unaona mambo kama haya ndo tunaenda tunafika mahali tumekosa afya ya akili. Watu sasa ukiwaona katika barabara wanaongea peke yao. Kwa sababu gani? Walijirundikia mambo yenye si hayo. Amesema vizuri sana, tuwekeze. Kwa mfano sasa nalipwa shilingi 20,000, hapo nitoe fungu la 10, nitoe sadaka.
Aha.
Halafu kuna hiyo tu pesa unasema ni save, na kuna ile ya kando yenye itakuja kukomboa mwezi wa 12 na mwezi wa 11.
Kuna ile ya kando. Aha. Na pia Januari.
Hakuna Lofty, hakuna mwezi watu hawalipwi mshahara.
Naam.
Aha.
Hakuna. Na nimekwambia mshahara wako ni wako, wangu ni wangu. Siwezi kukufata vile unavyofanya Lofty. Maybe wewe unaweza kuwa una fuel gari mafuta, mimi yangu ni baiskeli naingiza upepo. Siwezi shindana na wewe.
Naam.
Vizuri sana, lakini sote tutafika.
Ehe. Tutafika.
Hata kama mwendo wangu utakuwa wa polepole, lakini bado nitafanya nini?
Utafika.
Utafika.
Nitafika. Sasa nikianza kusema nataka kuwa kama Lofty, sasa hapo ndo naenda nakodisha gari. Nalipa pesa tayari zishaenda, pesa zenye sikuwa natarajia zishaenda hizo. Akili yangu sasa hiyo haijajikanya, nafanya hayo mambo. Nikifika kule nasema Lofty alilala hoteli fulani ya kifahari, na mimi nami paka nionyeshe picha. Sasa tunataka kupiga picha kwenye mastatus watu wajue na mimi nilikuwa Christmas niliogelea. Sasa najaribu sana kuwafurahisha walimwengu, lakini afya yangu ya akili naiharibu mwenyewe. Kwa sababu gani? Nitakuja kuilaumu Januari, na Januari haina makosa, ni mimi nilitumia pesa zangu vibaya.
Aha. Haina makosa. Aha.
Unasikia?
Aha.
Sasa ni lazima tujue, je, ninachokifanya Januari itanitesa ama ni mimi nitajitesa kwa sababu ya Januari? Hakuna mwezi, hakuna mtu halipwi.
Aha.
Lakini kwa sababu Novemba tunasema Disemba yaja kwanza kuna mabonus, unaona?
Ikifika Disemba unasema Januari ni ya Mungu. Wacha ifike sasa Januari tarehe 10 hapo tarehe 15.
Inageuka ya shetani.
Bado mwezi ni mrefu, mwezi jamani mrefu, kwa sababu hatukuweza kujiekeza vile alivyosema.
Aha.
Lau ningesema hizi 30 hata kama napanda gari naenda, wacha nikakose kabisa nikope, lakini siendi nazo hizi, zije ziniokoe Januari.
Naam. Na
Sisi hatufanye hivyo, tunataka kwenda kuonekana. Saa nyingine tunasema wale walokule wanatarajia wakatuombe. Wengine sisi wenyewe tunaenda tu tunasema kunyweni nitalipa, kwani iko nini?
Naam. Kumbe ni mshahara
Iko nini?
Wewe mwenyewe unataka zile sifa za kujionyesha, ili hali unajua kabisa mfuko wangu mimi
unatumia. Ndo zinatuumiza. Sasa Kazo,
Aha.
unaumia.
kabla ya kwenda pumzikoni, nilichokisoma kutoka kwa hoja zenu tangulizi ni kwamba kila mtu anapenda kupiga sherehe na kila mtu anapenda kutumia. Ndio maana unapata watu kwenye sherehe, watu wanawaosha watu na noti
Sijakataa.
Aha.
kama nitakavyofanya mimi Disemba.
Ehe, hizo bwana sijakataa. We nenda ukaziosha.
Tosha watu na noti. Au mambo ya Nigeria bwana.
Inategemea noti ipi?
Lakini unaona nani?
Mambo ya Nigeria hayo bwana.
Mambo ya Nigeria amefika Kenya.
Unaona Lofty, walioenda huko kukaa kwenye meza, wengine walifungua bia, lakini mimi nilifungua yangu ya mnazi.
Naam. Naam.
Si ndio?
Naam.
Lakini tulilewa sote. Nikianza kupandisha sauti na mimi napandisha yangu ya pombe ya mnazi.
Nani kinachukua?
Tunajiekelea vitu ambavyo badala ya kujuta sisi wenyewe tunaanza kusema mimi naona hapana.
Aha.
Dan, uko na hoja lakini ambua nikirudi tuanze nawe. Tuende pumziko fupi manake tumeuliza swali iwapo unahisi kuna kosa ulifanya ama ni kipi ulifanya wakati wa kupiga sherehe mwaka jana na huu mwaka unasema sirudii.
Aha.
Tunakuchokoza chokoza na kukuchachawiza hapa na hoja zetu, lakini wewe ndo unazo. Namuona Zipora Mujiti anasema mimi sioni maana ya kupiga sherehe. Okelo Min anasema baada yake ni ngumu kidogo, sitaisoma. Alafu mi sikupendi ndo jina lake, anasema drinking and forgetting I'm supposed to report to work. Alikunywa akasahau kwenda kazini. Mimi na pombe saa hii sipendi kabisa, tulikosana. Huyo ni mimi sikupendi. Ali B Clifford anasema kulewa kutoka tarehe 20 hadi 31, kuamka tarehe 1 sina hata 10 bob ya kubai juice cola, nilishinda njaa hiyo tarehe 1 hiyo. Alafu Charo huyu ndo huyu mjukuu wako Charo, Charo Nguku anasema sherehe hizo kwanza ni sherehe zipi Lofty? Hana habari huyu. Sheba Wanjala anasema kunywa hadi foni yangu kuibiwa pale kwenye kaunta.
Iliibiwa ama ilichukuliwa ndo ilipodeni.
Mwelekezi wangu naomba niwapatie hili swali, neno la gumzo tukienda. Leo nataka utoe haya majibu. Neno la gumzo. Wakati wa sherehe kuna kitu huwa kinapikwa pale nyumbani, mkate. Na kuna jiko ambalo linaoka mkate. Hili jiko la kuokea mkate huitwaje kwa Kiswahili? Neno la gumzo. Tukirudi pia tunaangazia. Usiende mbali, gumzo linaendelea.
Krisi itadonjo na Royco. Ukisema pilau ama mchuzi rojorojo, wet and dry fry hadi nyama choma, hata ukitaka ugali greens na new chili cube pia itabamba. Zote zitadonjo ukieka Royco. Onja uamini Krisi itadonjo.
Tumejaribu baking, kuuza beauty product, deliveries.
Imebaki tu kuwe supplier wa tenda sasa.
Achi.
Mnataka kujaibisha tena?
Kuna kitu impossible, no doubt.
For fast relief of strong pain, like headache, toothache, and muscle pain. And I am finally released from pain and ready to be there for those who need me. Try Panadol Extra for fast and effective relief from strong pain.
This week on Twende, we are going east. Sio Eastlands, Far East. Eish. To Malaysia to make new friends. Selamat pagi. After daring at home, tumeamua hata sisi tunaweza enda abroad. We will explore caves, climb a mountain without breaking a sweat, explore the cities, Sample local food.
Yeah.
I also get to teach the locals a new dance style.
I tried looking out for you, bro. Hey, you see now, how's the heartburn? Look now, it's burning.
Do not hold back in any situation. Eno gets to work on the 6 symptoms of heartburn fast.
What? You do know you said all of that out loud, right?
If symptoms persist, seek medical advice.
Ni makosa gani ambayo uliyafanya msimu wa Krismasi uliopita huwezi kuyarudia katika msimu huu?
Ya, makosa ambayo niliyafanya mwaka uliopita,
Msimu wa sherehe Krismasi na New Year huwezi kurudia.
Niliachwa na mpenzi wangu, lakini mwaka nao siwezi kubali kuachika.
Kuachiki?
Yes.
Umeweka mikakati gani?
Mikakati ambayo nimeachika ile mwanzo mwaka jana nilikuwa sina hela, lakini mwaka nimehakikisha mambo yako shwari kabisa.
Sadaka.
Kitu moja nilifanya msimu wa Krismasi na mpaka sasa hivi na siwezi lirudia hilo tena, ni kufurahisha watu. Yeah, nilitumia hela mingi kufurahisha watu, kisha baadaye kufika Januari mimi ndio naanza kulia.
Mwaka jana nilikosana na watu na nilikosana na watu wengi sana, sababu vile nilikuwa natarajia sio vile mimi nilipata. Lakini mwaka huu mimi sitaki kukosana na mtu yeyote, nataka kuwasamehe wote.
Kuchanganyisha drinks na kuzima kwa choo.
Ulizima kwa choo, mwaka huu huwezi kurudia?
Mwaka huu mwingine siwezi rudia, lakini huu mwaka naweza rudia ile yenye kutamatisha.
Kukosa kuenda kanisani.
Nilitembea sana na marafiki, lakini hii mwaka sitaki tena marafiki. Marafiki ni wanapoteza mtu.
Sherehe kama hizi za Christmas, last time nilitumia pesa kuenda nyumbani, nikaspend more money ku celebrate. Baadaye Januari, wakati Januari imekuja, kwa kuwa sijai kuwa na hizo pesa za kwa kulipa expense hapa na pale.
I say my biggest mistake is not being so much as giving to people during festivities, being more cheerful with everyone, and making everyone's experience more valuable. Yes.
So this year, what are you planning to do?
I plan on being more festive.
To give more to people?
Yes.
Okay.
Yes.
For you, that's a mistake?
Yes. Not giving enough.
Aha. Thank you very much.
Erokamano.
Erokamano Nyasaye. Huyu ni mzungu ama mzungu mwitu? Anajua paka erokamano.
Kana demu wake ni Mjaluo.
Demu wake ni Mjaluo. Haya, kabla mchangie, kunaye mchangiaji kwa laini ya simu Ruth Munyi. Ni kosa gani, ni kitu gani ulifanya mwaka huu unasema abadan katan hutarudia?
Asante sana Bwana Lofty, ni mjadala ambao nimeienjoy kabisa nikiwa nyumbani.
Naam.
Nataka kumsalimia Bwana Kobia, it's been a while, lakini nafurahi sana kumwona kwa studio. Sasa mimi Lofty, nina mtazamo tofauti kabisa.
Naam.
Wacha watu wapige sherehe. Because wanasema live once. Na hii Disemba ni sherehe.
Naam.
Mtu asijifunge, whether utawachanishwa na marafiki zako, whether utakuwa broke, upige sherehe vile inafaa. Na kupiga sherehe haimaanishi ati lazima utumie hela nyingi.
Naam.
I think what we need to do na kuemphasize pengine ni kuangalia zile sehemu ambazo watu wanaweza kujienda kujiburudisha na kwa fedha ambazo zinaweza wakutosha. Wewe kama Kempinski haikufikii bei, unaweza enda Ruiru, unaweza enda masehemu ambazo unaweza fiti na ile budget ambayo uko nayo.
Masehemu masehemu.
Masehemu masehemu. Eh? Kwa hivyo watu wasikose kwenda sherehe ama watu wakuwe na mikakati.
Naam.
Maybe tu tuambie watu kuna sehemu ambazo mnaweza enda mjiburudishe within a budget. Lakini watu wasikose kupiga sherehe bwana.
Usijifunge. Watu wasijifunge, lakini wacheze na bajeti yao.
Kabisa.
Sadakta.
Eh?
Ukitaka kununua nyama, ukiona pengine beef ni unaweza afford beef kuliko pork, enda nayo kabisa.
Twende na hiyo, tuanguke na hiyo.
Anguka naye.
Anguka na hiyo.
Asante sana Ruth Munyi, mchango mzuri kabisa. Nasema sherehe tupige, lakini kulingana na viwango vyetu. Kwa hivyo kwa ufupi anasema usipige sana sherehe Disemba, mwaka mpya, alafu ikiingia wakati wa watoto kurudi shule tunakuimbia Kasongo mobali na ngae.
Mobile nangai Kasongo.
Tusikuimbie Kasongo.
Lofty, zingine tunaongea ni kama ambaye kila mtu ana mtoto. Kuna watu ni vijana, hawana watoto, wako na kazi, wana hela, lakini si kwamba hawana majukumu.
Naam. Aha.
Kwa hivyo ni muhimu pia na wao watilie maanani. Mimi ni Mkristo na Krismasi imebadilishwa mambo mengi mpaka watu wameita Xmas siku hizi. Mambo matatu. Moja, wanasema Kristo ndio sababu ya nyakati hii. Hivyo ni wakati mzuri sana pia wa kuweza kureflect. Mbali na kupiga sherehe, katika sherehe yako reflect uhusiano wako na Mungu uko vipi? Manake mwaka huu nimepoteza marafiki wengi na
Kuwapoteza kwa kwenda mbali nawe ama kwa kuaga dunia.
kuaga dunia Lofty.
Naam.
Mmoja rafiki yangu tulikuwa naye Nigeria, tukaenda Ghana, kurudi juzi tu Oktoba. Nimekuwa naye Septemba, akanambia hata nilikuwa mgonjwa sana Dan, lakini sasa nimepona. Kidogo Oktoba amefariki. Mwalimu wangu. Sasa watu wako, lakini huwezi jua ni kwa kiwango gani utakuwa hapa katika ulimwengu. Sasa watu wanapopiga sherehe wasisahau ya kwamba haya maisha yana mwenyewe, na ni vizuri sana kureflect na.
Yana mwenyewe.
Lakini jambo lingine muhimu ambalo mimi hufanya wakati huu wa Disemba, sisemi watu waige, lakini pengine mtu anaweza pata ushauri, ni ile inaitwa reflecting back and planning ahead.
Naam. Ahead.
Unaona, reflecting backward, huu mwaka umekuwaje? Januari ilikwenda vipi? Februari ilinipeleka vipi? Yote kuja pamoja kuangalia mpaka saizi. Alafu mimi nataka kupata nini? Mwaka wa 2025 nataka kufanya nini?
Naam.
Ningependa ni matarajio gani niko nao? Malengo yangu ni gani ambayo ningependa kuweza kuachieve? Maanake watu wengi wanakuja kwa haraka wanafanya zile zinaitwa resolution. Alafu ikifikia Februari resolution imeanguka. Kwa sababu gani? Watu hawakukaa chini wakamakinika, wakapangilia maisha yao ama kulingana na vile mwaka huu ulivyokwenda, ni jinsi gani wanaweza kujiwekea viwango ambavyo wanaona wanaweza kupata. Sasa saa zingine mtu anakuja anaangalia mtu mwingine alafu anaweka kiwango kikubwa sana.
Kuvitekeleza.
Kama vile vile katika kupiga sherehe watu wanaangalia viwango vya watu wengine. Unaweka kiwango kikubwa sana alafu unakuwa discouraged. Mwezi wa 6 umefika, unakwenda mwezi wa 8 hujatimiza lengo lolote. Kwa sababu gani? Ulijifananisha na watu, hukuweka viwango ama matarajio ambayo unaona unaweza kuyatimiza. Na kwa sababu hiyo unapata kwamba watu wengi wanavunjika moyo. Sasa ni muhimu sana katika season kama hii mtu kuchukua kama wiki, ukasema unataka kujiita kikao, uangalie mwaka mkutano, uangalie mwaka huu umeendaje, ni makosa gani ambayo nimefanya, mafanikio gani ambayo nimepata.
Kujiita mkutano.
Haya mafanikio ni nini kilichonisaidia mimi kupata haya mafanikio? Watu walifanya mambo gani katika maisha yangu ambayo mimi yaliweza kunia, na ni mambo gani ambayo yalinifanya mimi kuduaa ama kutoendelea? Ni relationships gani ama mahusiano gani mimi ningetakana niyakate ambayo hayanifanyi mimi kuendelea, ama mahusiano gani ambayo ningefanya yangenifanya mimi niweze kukaribia kabisa, manake hawa watu nikiwakaribia wananisaidia mimi kuendelea.
Naam.
Sasa huu ndio wakati. Sasa ukipiga sherehe pia tafuta time ya kufanya nini? Ya kuwaza na kuwazua. Manake maisha ya kungoji yanaendelea.
Maisha yanaendelea, hakungoji. Nafikiri atakuwa nakubaliana nawe Kobia kuhusiana na hilo kwamba maisha hayangoji, yanaendelea.
Naam.
Lakini kitu kimoja nafikiri ambacho Kobia tukichukua pumziko watu hawajui ni kwamba kuna gharama gani kuwa na hawa marafiki na kuna gharama gani pia kuwatema.
Aha.
Manake hilo pia nafikiri ni jambo ambalo tunafaa kuzingatia tunapopanga bajeti.
Aha. Aha.
Huja nitajia bajeti ya marafiki.
Aha.
Kuna bajeti ya kuombwa na marafiki niwapatie bila kutarajia kulipwa, na yote yanakuja katika kufunga huu mwaka.
Aha, naam. Aha.
Tukirudi atakuwa na angazia hilo mtazamaji, lakini uendelea kusema nasi iwapo kuna chochote ulifanya pia unasema Lofty, sasa ndo mmeniamsha, lazima nichangie, kuna kitu nilifanya sirudii tena na nitakisema. Ni uzungumze nasi kupitia mtandao wa kijamii @LoftyMatambo, @NTV Kenya, alama ya reli, ikiwa ni Gumzo la Sato, ni gumzo la kukufungua macho kabla ya kuingia kwenye msimu wa mishemishe na sherehe za kufunga mwaka. Usiende mbali, tutarudi muda si mrefu.
I'll have the usual on the rocks, double.
I'll have whatever he's having.
Real recognized real. No added sugar, no preservatives. 100% real fruit.
At Park University, we provide holistic training to our students by integrating theoretical knowledge with the requisite practical skills through online and in-person teaching mode. Our faculty members are highly accomplished professionals in their respective fields related to our academic programs such as psychology, ICT, communication, theology, business studies, community development, leadership studies, and many more. Join us today. Park University, where leaders are made.
This is NTV.
Yajayo katika NTV Wikendi.
We cannot, for example, allow UHC staff who are doing a lot of work in the villages being paid peanuts. Nurses power. Power.
Wagonjwa kujipata mashakani hivi karibuni, wauguzi wametoa ilani ya kugoma muda si mrefu. Rais William Ruto yumo mbioni kukutana na watu wanaodhaniwa kuwa mashuhuri kisiasa. Anahofia nini?
He is looking for his re-election, but more importantly, he's looking for survival just between now and re-election.
Wakazi wa Igembe waandamana, walipigia kelele swala la barabara mbovu, wanataka wahusika kuwajibika.
Watu wakishakufa, hiyo ndio wakati waheshimiwa wanakuja kwa komiti ya kupanga mazishi. Sisi hiyo kama wananchi tumechoka.
Na
Check age assessment.
vijana watano wa kiume wafikishwa mahakamani na kushtakiwa kumbaka msichana katika chumba cha kukodisha.
The US increased its rates, we stayed, so the shilling depreciated. Then came 2022, we started hiking rates. Remember, we moved from 108 to the dollar to a peak of 160. So looking into 2025, we still expect to see some good returns coming out of the fixed income market, but we also have to start positioning ourselves for, say, more riskier investments. Interest rates basically define how investments give returns. As interest rates move up, current investments fetch higher returns, but previously made investments kind of lose.
Tumejaribu baking, kuuza beauty product, deliveries.
Imebaki tu kuwe supplier wa tenda sasa.
Achi.
Mnataka kujaibisha tena?
Kuna kitu impossible, no doubt.
Get Showmax Premier League Mobile plus 3 gigs of data for only 450 shillings. Just dial *544*37#. Only with Showmax and Safaricom. T's and C's apply.
Sadakta, vijana wanasema ni kupiga sherehe Wazee wanasema ni kuburudika na familia, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wataalamu wa fedha wanasema ni kuregeshea mwili pole baada ya kuchoka. Wewe unahitaji, lakini tujua ni msimu wa sherehe na mishemishe za Disemba, ndio maana tumefanya kipindi hiki na tumekuuliza ni kosa lipi, ni kipi ulifanya unajutia kwamba ulifanya mwaka jana msimu wa sherehe, mwaka huu huwezi kurudia. Na naona katika mitandao ya kijamii Kinya Nina anasema mimi makosa niliyofanya ni kutopumzika, sitafanya tena. Alafu Rocky Gimosa anasema nafuatilia nikitoka GTC Nairobi, naomba niweze kujuzwa mengi. Alafu Rox anasema Rekengire, Rekengire ni kiwapi na anamaanisha nini? Tunapotafakari anamaanisha nini? Watu wa Kilifi wanasema aswa. Kuna bwana hapa ambaye amepiga simu anataka kuchangia. Dominic Tunje, uko Kilifi upande gani? Changia bana, ni kosa gani ulifanya hurudii mwaka huu?
Niko Kilifi, katikati ya Chonyi huku.
Katikati ya Chonyi. Nasikia Wachonyi mlifanya makosa makubwa ya kugawanya pesa mwaka mzima. Ni kweli?
Sio kweli.
Ehe.
Hayakuwa makosa, tulifanya vizuri.
Hayakuwa makosa. Mchango wako ni upi? Unajutia chochote ulichofanya mwaka jana hutarudia mwaka huu kumaliza sherehe?
Mimi nachojutia ambacho nilifanya mwaka jana ambacho mwaka huu nimejipanga kutoregea ama kutofanya hivyo ni kwamba nilikuwa nimejipanga kwamba nitafanya kila kitu nitakifanya, lakini ikawa naahirisha, nikajutia kufanya kila kitu wakati wa mwisho.
Naam. Kuahirisha.
Yaani kusema nitafanya ikifika tarehe 20, sijui tarehe 25. Sasa nilijikuta nilichoka sana kwa sababu nilifanya kila kitu wakati wa mwisho.
Aha.
Nguo za watoto, sijui chakula. Yaani nilikuwa nasumbuka sana.
Mwaka jana huo.
Mwaka jana nilikuwa, yani sikuwa nimejipanga kwa sababu nilikuwa nasema bado iko mbali. Sasa ilipofikia ni kesho.
Tabia za Wachonyi hizo.
Ni tabia za Wakenya wote.
Ni Wakenya wote. Si bado iko mbali, si bado iko mbali.
So, niligafulika kwa kweli kwa sababu nilikuwa kila kitu kinaniangalia mimi na nakuta muda umeenda, nasubiriwa nyumbani, watu wanasema ulikuwa ulete bandali mbili za unga ngano, hatujaona chochote.
Na huko kwenu sherehe bila mahamri si sherehe.
Sherehe bila maamri si sherehe. Sasa mwaka huu nimejipanga sawia kabisa, kila kitu, kila mmoja unga uko tayari, mavazi yako tayari, tele, kila kitu.
Ushanunua unga tayari, mchele, ehe,
Kwa hivyo nikienda sasa naweza enda hata saa 8 mchana, maana kila kitu kiko sambamba,
pombe ya mnazi.
iko tayari, kila kitu kiko sawa.
Bikazo nakusalimia.
Kiufupi tu ni na Bikazo, kila kitu nimegawanya majukumu. Bikazo ukija, pombe iko tayari ya mnazi na kusubiri.
Asante Dominic.
Pamoja.
Aya, Bikazo umemsikia Dominic.
Amesema vizuri, lakini nataka nilirudishe, niliweke wazi ya kwamba sisi ni uzao katika jamii.
Mm. Naam. Mm.
Pengine kwa mfano tulizaliwa watano, kila mmoja Mwenyezi Mungu amembariki na ajili ya kipato chake, tuseme kwa mfano.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nataka niliweke wazi ya kwamba ina ubora sana na inapendeza mpaka Mungu tunapoungana kwa kuchanga kwa pamoja.
Naam.
Kwa mfano kama ni Krismasi tunaipiga bajeti kama ni 50,000, halafu tuigawanye mandugu, kila mmoja atoe mkono wake. Tutakapokula kila mmoja anabarikiwa.
Kila mtu anaridhika.
Kuna jambo lingine ni kwamba saa hii tunasema anayepiga sherehe apige, anayetembea atembee, lakini pengine hata saa hii tunatazama hata mahospitalini, wengine wameshindwa, ni wagonjwa, wengine wamefiliwa na watu wao.
Naam. Wagonjwa. Mm.
Hata mambo ya sherehe saa hii hayako katika akili yao.
Mm.
Si ati kwamba si watu haswa katika ulimwengu, ni hizo neema tu Mungu amezishusha kwa kila mmoja kulingana na mahali pake.
Mm. Aha.
Kwa hivyo unapojaliwa kusherehekea, tusisherehekee ni kana kwamba hatuijui kesho.
Mm.
Tusisherehekee kwa matusi, manake kuna wale mtu analewa atukane mtu.
Mm.
Disemba nilikuja mkanidharau, saa hii nimepata mtanitambua. Unaona mambo kama hayo si vizuri.
Mtajua. Mtajua mimi ni nani.
Disemba nilikuja na miguu, hamkunisaidia, nimekuja na gari yangu nitakanyaga.
La gari lake ama la kukodisha.
Hata ye bora amekanyaga mafuta tu ni gari.
Ni gari.
Mm.
Hata kama kuna maji atawarushia, manake nioneni.
Mm.
Atapiga honi kuanzia barabarani mpaka nyumbani. Ni sawa tunajifanyia hayo yote show off.
Mm.
Lakini je, tunajiwekea heshima? Manake nyumbani Tumeenda siku mbili tatu, tunarudi kutafuta tena.
Sasa Bikadzo unasema hilo ni kosa lisirudiwe.
Unaona? Sasa makosa yako, tuanze kila mmoja ajifikirie, hata rais wa Kenya hii kama aliahidi huu mwaka na hakutimiza, je, mwaka ujao bado ataahidi bila kutimiza?
Sasa Bikadzo umekuwa mshauri wa rais.
Wacha niseme kwa sababu mimi ni shangazi wa Kenya nzima.
Unasema ikutoke.
Sasa haina haja ni nyamaze linikere, na yule rais ni babu yangu, tunaweza kaa tukanywa chai tukanywa
Aya, sema ikutoke.
Rais ni babu yako ama mjomba wewe?
maji. Unaona? Lazima akiona kweli ni kwa mfano niliahidi wavuvi Mombasa milioni 800 watapata maboti na hakuwapatia mwaka huu.
Watapata maboti.
Je, bado mwaka ujao ataenda kuwabembeleza? Kwa sababu miaka yenda na atafungua na naomba anialike pia mimi niende, kama ajue tu nyanya twende Mombasa tukafungue mwaka na wewe.
Na atafungua mwaka Mombasa kwenye hotuba yake ya kwanza.
Sasa vitu hivi tunaviona ni kana kwamba ni vya rahisi, lakini watu wengi haswa wamekosana kwa sababu ya nini?
Wavuta kwako.
Na tusibebane vile tuko tukaanza kudharauliana. Kama ndugu yangu anafanya kazi ya bodaboda na mimi ni manager mahali, wacha hiyo shilingi yake ya bodaboda iwe na thamani katika jamii.
Safi. Haya, hoja yako tumeipata. Kobia, sijui kama utakubaliana naye au la, manake wanauchumi wengi husema kwamba watu huishi chini kwa sababu ya kuvutwa chini na ndugu zao, kaka zao, watu wa karibu.
Aha. Mhm. Aha. Mhm.
Hili swala la kuchanga kula pamoja, aliye hana ni mvute juu, tuwe meza moja wakati wa sherehe, walikubali?
Mhm. Aha.
Shida ni wengine wachangi.
Nalikubali kwa sababu wanasema aliye juu mgoje chini, pia wakatueleza kidole kimoja kivunji chawa.
Naam.
Kila mtu anahitaji mwenzie, na tukitazama katika familia unakuta sio kila mtu ambaye ako na pesa kiasi sawa. Kuna yule pengine amebarikiwa zaidi ya mwingine, na hata kama tuko na hiyo bajeti ya shilingi 50,000 ya familia na sote tungetaka kutoa kiasi sawa, ndiposa tukaweza kubarikiwa sawa.
Naam. Ya familia.
Utakuta kuna yule ambaye pengine kulingana na uwezo wake hataweza hiyo 5,000 ama 10,000 ambayo ametengewa, ndiposa akaweza kutekeleza haya. Kuna mtu pale anaweza jiuliza, wakati kama huu napaswa kutumia pesa ngapi huu msimu?
Naam. Lakini kabla uende hapo, kuna wengine hawachangi, alivyosema Adan, tunaweka na si kwamba hana, lakini amegeuka kupe, ananyonya wenzake, anasema hili ni kundi zitatolewa na tutakula.
Aha. Mhm. Aha. Aha.
Hata watoto wake mnamlishia nyinyi,
Aha. Aha.
Lakini
wanakuja kula kwa shangazi yao, kwa baba yao mdogo, na si kwamba baba yao hana kazi.
Mm. Aha. Aha.
Hawa watu wafanyeje?
Huyo ni mazoea, na ni vyema pia sisi tukaweza kuelewa watu kama hao. Je, katika hiyo jamii kuna mtu mmoja ambaye amejaribu kuketi na huyo mtu ndiposa akaweza kuelewa mbona anatekeleza haya ambayo anatekeleza?
Ashapewa ushauri bwana, akaambiwa bwana, hili ni jambo la pamoja tu, hata kama yako kidogo, lakini anasema nitatoa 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 mpaka tarehe 24
Ameshapewa ushauri. Aha. Aha. Mhm.
Mpaka sherehe alivyosema Dominic, bado iko mbali, bado iko mbali
ifika.
Aha.
mpaka ifike.
Kwa sababu wacha tumpe, wacha tumpe kwa sababu
Tumnyime ama tumpe?
Ama ale jeuri lake
naye itakuwa ni ngumu sana
Aha.
kumnyima.
kwa kuwa mmekaa hati mnakula alafu mwenzenu hali.
Mhm. Yeah.
Sawa, tunasema ni tabia yake yeye, hatoi zinare ndiye kana kila wakati anaitwa John Cena, lakini kusema tu lelo kweli, hao ni John Cena, chumvi sina, maji sina, sukari sina, hao ni ma John Cena na tuwaelewe.
Ana mazoea. Mhm. Mhm. Ah, John Cena. Je? Hana lolote lile.
Lakini kusema ukweli, kifika yani nani aliyetoa nimrudishie, nani atapata?
Mm. Mhm. Aha.
Kwa baraka ama kwa nini?
Yes, kwa baraka, nani atapata?
Aha.
Lakini hayo ndio makosa ambayo watu hufanya, kubebana.
Mhm. Aha.
Na hilo kosa sijui kama mshauri wetu wa uchumi unasema liendelee ama tulikomeshe.
Mm.
Endelea mshauri wetu wa uchumi.
Hilo swala tu, kama hatuwezi tenda jambo lolote kulihusu, hatuwezi likomesha, tutaendelea na shughuli yetu. Kama bajeti ilikuwa 50,000, wale ambao wana uwezo wache watoe, wale ambao wanataka kubebwa wawe kupe, wache wawe kupe, ndiposa maisha yakaweza kuendelea.
Naam. Naam.
Kwa sababu wengi wanaweza kuwa wanajiuliza, nitatumia pesa zipi? Niko na pesa ngapi za kutumia wakati kama huu? Inawezekana uko na 100,000 ama 50,000 ama 20,000. Ni vema kuweza kufanya bajeti yako ya hasa mwisho wa mwaka.
Naam.
Kuna wengi ambao wanapaswa
Tuifanye saa ngapi hiyo bajeti? Wakati gani?
wakati mshahara wako wa Novemba umeshaingia, kwa sababu wengi sasa wanatarajia mshahara wa Novemba ndiposa wakaweza kutumia katika huu msimu wa Krismasi. Ni vyema kuketi chini, unapiga bajeti hadi Januari, katikati ya Januari, wakati ambapo utaweza kupata mshahara huo mwingine ama mshahara wa Disemba.
Mshahara wa Disemba.
Kwa sababu nakuta kama wakati huu niko na 20,000 ama 100,000, ni vyema kwangu kutenga.
Naam.
Najiambia kuna school fees ambayo inahitajika. Mshahara wa Disemba pengine huwezi tekeleza hilo jukumu peke yake, kwa hivyo ndatenga pesa ngapi? Kama kuna safari ambayo tunapaswa kusafiri, tutakuwa tunaitumia pesa ngapi?
Kutoka hapo nimeshafanya bajeti yangu, nitaweza kujua ni pesa ngapi ambazo niko nazo za marafiki, kwa sababu pia si vema ukuwa unafikiria kuhusu jamii yako peke yake. Pengine kuna yule mtu pale ambaye hana lolote lile ambaye unapaswa kuwa kumtembelea pia kuweza kumsaidia. Kuna mayatima wengi, pengine kuna watu ambao katika nyumba ya wazee au pia majirani.
Kwa hivyo ukarimu na hisani.
Ukarimu na hisani.
Naam.
Kwa sababu natumai Yesu alikuja ndiposa akaweza kuokoa ulimwengu wote. Na huu msimu ni wa kila mwananchi ama kila Mkristo kuwa na ule moyo kusaidia wengine.
Kwa hivyo kosa moja ni uchoyo, watu wa wachoyo misimu ya sherehe.
Tusiwe na
Yule
Na Lofty, ningependa
uchoyo.
bwana mzungu amezungumza, amesema hakushiriki na watu, akafanya kosa mwaka huu anapanga kushiriki sana.
Hakushiriki na watu. Aha. Yeah, imebarikiwa kubariki wengine.
Naam.
Na Lofty, jambo muhimu sana. Kama nchi hii mwaka huu imepitia hali ngumu sana nchi, na watu wengi wamepitia hali ngumu sana.
Nchi.
Unaona ile inaitwa cost of living imeenda juu sana, na watu wengi wengine wamepoteza kazi, wengine kipato ni kidogo, biashara hazifanyi vizuri, na kuna wengine ambao pia hata kile kidogo walichokuwa wanajaribu kujimudu imekuwa ngumu. Na ni vizuri sana wakati kama huu, watu wasema kutoa ni moyo, usambe ni utajiri.
Naam.
Ni vizuri kuwakumbuka wale ambao hawana. Naona unaweza kuona umenunua bandari zima la unga wa ngano Kadzo, lakini ukitoa mifuko miwili pale ukaipeleka mahali itamsaidia mtu, ifanye mtoto wa mtu afurahi sana. Manake kuna mtu ambaye hajui hata hii Krismasi watoto wake watakula nini.
Kweli.
Kweli.
Kwa hivyo ni muhimu sana wakati kama huu kushirikiana pamoja. Zile hela nyingi saa zingine watu wanapiga sherehe nazo, mkanywa pombe mpaka mkajisahau, mkazima chooni.
Mpaka mkaanza kupigana.
Kama yule aliyezima choni.
Naona lazima chooni. Ile shilingi 500 ukinunua maharagwe ama mchele kilo 2 ukapeleka mahali itasaidia mtu.
Saidia mtu.
Utasaidia pahali.
Na wewe unaweza pata mwaka ujao milango inakufungukia kwa sababu ya hizo kilo 2 ulizotoa
Kweli.
Kweli.
mahali.
Kutoa, ni kutoa.
Unaona? Lakini wewe ukashikililia ile, alafu Januari bado matatizo yale yale.
Yanakufuata na kuandama.
Unaona?
Lakini pia Lofty isiwe sababu ya kuwa tuende kama vile Tunje amesema, tufike huko ndo tuanze kung'ang'ana tutoe. Kuna nini mambo mengi sana tunaweza eka kama vile amesema kuwekeza pesa. Basi kama sisi ni jamii na tunajua kabisa bajeti yetu ni ya hivi, tuanze kuweka kila mwisho wa mwezi kama ni 1000 moja ama ni 2000 mbili, ndio ikifika hapo sasa unatoa.
Aha. Naam.
Bado kuna wengine hawatatoa.
Hawatatoa, watakuja kwa imani.
Haya, sikatai.
Mwelekezi wangu, kabla mdahalo pambe moto, kuna watu ambao wamejibu neno letu la gumzo.
Hawatoi katikati.
Neno la gumzo tumeuliza, lile jiko la kuokea mikate laitwaje kwa Kiswahili? Kiingereza ni oven. Nimekupa hint. Je, Kiswahili tusikie Wakenya wanasemaje tukimalizia. Lile jiko la kuokea mikate ambalo watu hutumia wakati wa Christmas na New Year linaitwaje Kiswahili?
Karai. Hiyo sijui.
Mi najua oven but sijui ni Kiswahili.
Kiswahili hujui?
Eh.
Si meko.
Eh?
Na najua si meko. Sina jibu.
Jikokoa.
Jikokoa. Mungu atakusaidia. Wacha tumpatie nafasi mwanauchumi.
Aha.
Unaweza jaribu ile jiko laitwaje?
Tahuni.
Ehe. Anakaribia Bikazo,
Tununi.
Tununi, Dan.
Lile jiko linaitwa tanuri.
Tanuni, oh, tanuni.
Aha, aha.
Mimi nimesema tununi.
Tanuri.
Hebu mwelekezi wamepata au la?
Tanuni.
Hebu wape jibu tuone.
Tanuni.
Tuone kama wamepata au la. Jibu ni tanuri, au sio?
Tanuri.
Hata si tanuni.
Sawa na tanuri ya moto. Kwa hivyo bila shaka hili jiko litatumika sana msimu huu.
Oh, tanuni.
Kwa hivyo ndani ya Gumzo Mpya unajifunza vitu.
Nipewe zawadi yangu basi.
Leo umejifunza lile jiko ambalo unatumia kuita oven, kwa Kiswahili linaitwa tanuri.
Zawadi. Tanuri.
Jamani, kufikia hapo hatuna la ziada, labda tupate kauli ya mwisho kwa sekunde 30 kumalizia. Dan
Mimi ningependa kuwawish ama kuwatakia heri ya Krismasi Wakenya wote waweze kufurahia tu na wakati huu waweze kupiga sherehe na kiasi, na pia vile vile mwaka mpya ulio na mafanikio.
Sadakta. Aha.
Asante.
Aha. Kwangu Ni kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Kwa hivyo hatuwezi ishi miaka ya tosha ndiposa tukaweza kusoma ama kujifunza kupitia makosa yetu. Kwa hivyo ni vyema pia kujifunza kupitia kwa makosa ya watu wengine. Nawatakia Christmas njema yenye furaha na mafanikio na mwaka mpya wa 2025 wenye mafanikio mema.
Sadakta. Bikazo, funga kazi.
Mambo ni mengi wanayoyapitia ni sisi binadamu. Wanaosafiri jamani, muwe na rehema za safari. Waliofiliwa Mwenyezi Mungu awafariji. Wanaopeleka magari na nyinyi msipeleke na pupa hati naenda Krismasi, manake Januari sote tutakuwa tunasherehekea mabirthday. Kwa hivyo fanya vizuri, upite mwaka vizuri.
Aha.
Ukifika nyumbani mkipika, raha ya kula gawanya na wenzako. Hiyo ndio raha.
Sadakta kabisa, safi kabisa. Naona yale makosa ambayo yametajwa na jopo na nje, kuna uchoyo, uongo, kuahirisha vitu, kuwabeba watu, kusahau kesho. Haya, na nini? Na ugumu.
Na ugumu.
Naona pia mmetoa ushauri kwa serikali yetu ya Kenya Kwanza. Haya jamani, tutamatishie hapo kwa sasa, ndo kipindi chetu cha mwisho cha Gumzo. Kwa hivyo tutawekewa tena ule wimbo wa Christmas, maanake tutamalizia wiki ijayo, tutakuwa tunapatia vidokezo vilivyofanyika mwaka huu. Kwa hivyo kipindi cha mwisho cha Gumzo tuna wageni, mwaka ujao tunaifanya bora bora na bora zaidi. Mwelekezi, tunaomba tucheze kidogo tukiondoka, manake si ndo Krismasi. Kaimba nani ule? Shari Martin akasema ama Bikazo tuimbie wewe basi, manake ni kama DJ kapiga mboko kasahau kufinya play. DJ umeupiga mwingi DJ Diana.
Mezima.
DJ kazima. Kwaherini jameni, tukutane. DJ kafufuka.
Christmas, Christmas, everybody sing. Christmas, Christmas, everybody sing. Christmas, Christmas, everybody shout. Christmas, Christmas, everybody shout.